Si namna gani unaishi, bali utaelezewaje baadaye maisha yako. Kwa sasa nimekuwa nikipenda kushirikiana na waigizaji wengi wa mikoani na sehemu mbalimbali kuhakikisha kidogo ambacho Mungu amenipa na share na wenzangu. Kwa hiyo hapa Mwanza nina program kidogo na watu wa Mwanza, na tukifanikiwa na Star TV kuangalia namna gani tutapiga maseries kama yale tunayopiga kule kwenye DSTV, Azam na kwingine, ili wadogo zetu wa hapa nao waweze kufurahia. Kwa hiyo nimekuwa na vikao nao na nitakuwa na vikao nao viwili vitatu kabla sijarudi huko. Nafurahia kazi hii. Kama kuna watu ambao watoto wao wanapenda kuigiza, niko hapa kuambia kwamba kazi hii ni nzuri, lakini kama kazi zingine za sanaa zilivyo, lazima mtu ahakikishe kwamba Mungu amembariki katika huko. Ni kazi nzuri ambayo naifurahia. Nasema Mungu wangu ananisikia, nafurahia kazi hii kuliko kazi yoyote, lakini nafurahia jinsi ambavyo mmekuwa mkipokea sinema zangu. Kwa miaka 20 nimetengeneza zaidi ya movie 40 na series 3 kupitia kampuni yangu ya Jerusalem Films, na nimekuwa nikishirikiana na waigizaji wenzangu hapa na nje. Na nilipoambiwa na Bernard nije hapa, kikubwa ambacho nimekifurahia ni kukutana na watu ambao wamekuwa wakiangalia kazi zangu, nipate fursa wanishauri, nipate fursa na mimi niwashauri wao kama wanaweza kuingia hata katika utengenezaji, ili nchi yetu iweze kwenda mbele katika fani hii ambayo inaajiri watu wengi zaidi ya milioni 25 wameajiriwa kwenye kazi hii direct na indirect. Na sasa tunakuwa tukilipa kodi vizuri, kama watu wa TRA wako hapa watakuwa ni mashahidi. Kwa hiyo tutapita, tutaongea, tutashare, tutafurahi, ni get together, kufurahi, kucheza na kukaa na nyinyi. Kikubwa nawapenda sana na imekuwa ni baraka mimi kuja hapa. Najisikia furaha sana kuwa na nyinyi. Kwa hiyo msinichoke nitakapopita katika meza, nitakapoongea na nyinyi. Hata kama kuna mwingine atakuwa amekaa na mke wake asiogope, mimi ni mtumishi wa Mungu kabisa. Kabisa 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 kabisa. Sitaki kuwachosha, tufurahi. Bernard, asante sana kwa mara nyingine kwa kunipa fursa ya kuja hapa. I love you guys. Asante sana.